Wajibu wa Jeshi la Polisi ni kuhakikisha ulinzi wa raia na mali zao unaimarika na amani inatawala nchini ili kuwezesha wananchi kufanya kazi zao za kiuchumi na kijamii. Katika kutekeleza wajibu huo, Jeshi la Polisi hushirikiana na jamii na wadau wengine ili kuhakikisha uhalifu wa aina zote unadhibitiwa. Ushirikiano huu umewezesha nchi yetu kuendelea kuwa katika hali ya amani na utulivu. Katika kipindi cha Julai 23, 24 hadi 23 hadi Aprili 24, makosa makubwa ya jinai yaliyoripotiwa katika vituo vya polisi yamepungua kutoka makosa 45,485 hadi kufikia 43,146, sawa na asilimia 5 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka 2023 22 23. Mheshimiwa Mwenyekiti, uhalifu umepungua kutokana na Jeshi la Polisi kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kufanya doria, misako na operesheni za kubaini, kuzuia, kutanzua na kupambana na uhalifu katika maeneo ya mijini pamoja na vijijini, barabara kuu na mipakani. Aidha, elimu kwa umma ya utekelezaji wa dhana ya ulinzi shirikishi katika kudhibiti uhalifu inaendelea kutolewa. Mikakati ya kuharakisha upelelezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai, makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi wanaendelea kutekeleza agizo la kukamilisha upelelezi kabla ya kumkamata mtuhumiwa. Watuhumiwa hao ni ambao makosa yao yanadhaminika kwa mujibu wa sheria. Kwa wale ambao upelelezi umekamilika, wanafikishwa mahakamani kwa wakati. Aidha, mafunzo ya ukaguzi kwa vitendo umefanyika kwa wapelelezi 2443 2453 katika mikoa yote. Pia ukaguzi wa pamoja na Kurugenzi ya Upelelezi wa Makosa ya Jinai, TAKUKURU na Ofisi ya Mwendesha Mashtaka wa Serikali umefanyika katika mikoa 35 ya kipolisi. Hali ya usalama barabarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Aprili mwaka 2024, jumla ya matukio ya usalama barabarani 1463 yaliripotiwa ikilinganishwa na matukio 1283 yaliyoripotiwa kipindi kama hicho mwaka 2022/23. Hivyo matukio 180 yameongezeka ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 12. Miongoni mwa sababu za ongezeko la ajali barabarani ni pamoja na mwendokasi, uzembe watumiaji wa barabara, uzembe wa watumiaji wa barabara, ubovu wa miundombinu ya barabara na uchakavu wa vyombo vya moto. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua zilizochukuliwa na Jeshi la Polisi katika kudhibiti ajali za barabarani ni udhibiti wa madereva wa magari ya abiria mizigo na mizigo, kuhakiki leseni zao na vyuo vinavyotoa mafunzo ya udereva na kutoa elimu kwa umma kuhusu matumizi sahihi ya barabara. Mikakati mingine ni kuongeza doria ya masafa katika barabara kuu. Aidha, Jeshi la Polisi limepokea magari 43 yatakayotumika kufanya doria kwenye barabara kuu na kuyasambaza katika mikoa mbalimbali ya kipolisi, ikiwa ni miongoni mwa hatua za utekelezaji wa mikakati hiyo. Programu ya Polisi Jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kauli mbiu ya Polisi Jamii na ulinzi na usalama wetu, elimu ya uhamasishaji juu ya masuala ya usalama na uzalendo kwa taifa imeendelea kutolewa. Elimu hiyo imetolewa katika shule za msingi, sekondari, nyumba za ibada na vituo vya bodaboda kupitia maafisa wa polisi jamii na askari waliopo kwenye kata zote 3956 na shehia zote 388. Nachukua fursa hii kuwapongeza askari kata wanaotekeleza majukumu yao kwa moyo wa kujituma na ubunifu wa hali ya juu kote nchi nzima. Kwa niaba yao leo tunaendelea utaratibu wetu tuliojitolea wa kuwatambulisha mbele yenu na kuwapongeza pamoja na kuwazawadiwa askari kata waliofanya vizuri zaidi kwa mwaka huu. Upatikanaji wa vitendea kazi kwa Jeshi la Polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi Machi 2024 Jeshi la Polisi limepokea magari 44 aina GWM kati ya magari 200 ambayo yanatarajiwa kupokelewa. Magari 156 yaliyobaki yanatarajiwa kuingia nchini wakati wowote. Vile vile Mheshimiwa Rais ameridhia Jeshi la Polisi kupatiwa shilingi bilioni 72 kwa ajili ya kununua magari ya polisi kuanzia ngazi ya taifa hadi vituo vya polisi. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 15 zimeshapokelewa na taratibu za ununuzi zinaendelea kwa ajili ya kununua magari 147 ya makamanda ya polisi wa mkoa na wakuu wa polisi wa wilaya zote nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 23/24 shilingi bilioni 11.6 zimepokelewa kwa ajili ya ununuzi wa boti 10 za kufanya doria maeneo ya bahari na maziwa yote nchini, pikipiki 19 za kuongoza msafara ya viongozi na magari 24 ambapo mzabuni ameshapatikana. Katika mwaka 2024/25 jumla ya shilingi bilioni 36 zimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa magari 181. Aidha, shilingi bilioni 118.1 zimetengwa ili kununua vifaa mbalimbali vya kijeshi, ujenzi wa nyumba za makazi, ofisi na vituo vya polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia Aprili mwaka 2024 Jeshi la Polisi limekamilisha miradi 15 ya ujenzi. Miradi iliyokamilika Inahusisha ujenzi wa ofisi za makamanda wa mikoa, ujenzi wa vituo vya polisi na nyumba za makazi ya askari polisi kama ilivyoonyeshwa katika ukurasa wa 20, na miradi inayoendelea imeonyeshwa katika ukurasa wa 21 hadi 22 kwenye kitabu cha hotuba yangu ambayo inajumuisha miradi inayotekelezwa kupitia mfuko wa tuzo na tozo wa Jeshi la Polisi. Miradi ya kipaumbele ya Jeshi la Polisi katika mwaka 2024/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imekamilisha andiko la mradi wa ujenzi wa vituo vya polisi daraja C ngazi ya kata. Utekelezaji wake utaanza katika mwaka wa fedha 2024/25, ambapo Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia mamlaka ya serikali za mitaa zitajenga vituo vipya vya polisi kata 12 na kukamilisha ujenzi wa vituo vya polisi kata 77 vilivyoanza kujengwa kwa nguvu za wananchi. Natumia fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa maelekezo haya ambayo yatasaidia kuongeza kasi ya ujenzi wa vituo vya polisi kata katika mikoa yote. Miradi mingine inayotekelezwa katika mwaka 2025 ni kama ilivyoonyeshwa katika ukurasa wa 25 na 26 wa kitabu cha hotuba yangu ya bajeti. Kuboresha mifumo ya TEHAMA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutumia wataalamu wa ndani ya nchi, Jeshi la Polisi limetengeneza mfumo wa kielektroniki utakaounganishwa na taasisi za haki jinai, Case File Management Information System. Hadi kufikia Aprili mwaka 2024, vituo vikuu vya polisi, Central Police Stations, katika mikoa 25 viliunganishwa kwenye mkongo wa taifa, vinasomana na mfumo wa kielektroniki na vituo vya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka na mahakama. Kazi ya kuunganisha mikoa mingine inaendelea. Shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kuchukua hatua kwa lengo la kuimarisha usalama wa miji na majiji ili kuchochea shughuli za uwekezaji, utalii na ufanyaji wa biashara kwenye wananchi na wageni. Hatua hizo ni pamoja na kutekeleza miradi ya kimkakati kama ifuatavyo. Mradi wa kwanza ni mradi wa miji salama ama Safer Cities. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu una lengo la kuboresha mfumo wa usalama iliyopo nchini kwa kutumia teknolojia za kisasa. Mradi utaanza kutekelezwa mwaka 2024/25 katika majiji kwa kuanzia na majiji ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma na Mwanza, ambapo jumla ya kamera 6500 zenye teknolojia ya akili bandia, Artificial Intelligence Technology, zinatarajiwa kufungwa katika maeneo mbalimbali. Mkataba wa kibiashara kati ya shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Polisi na mkandarasi tayari umeshasainiwa. Utekelezaji wa mradi utaanza baada ya kusainiwa kwa mkataba wa mkopo wa dola za Marekani milioni 145 kutoka serikali ya Falme za Kiarabu. Mradi wa pili ni mradi wa ukaguzi wa magari wa lazima. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu una lengo la kutumia teknolojia za kisasa na kupunguza ajali za barabarani zinazochangiwa na ubovu wa vyombo vya moto na kuongeza ufanisi na kulifanya jeshi la polisi kuwa la kisasa na lenye kutoa huduma bora kwa wananchi. Mradi huu utaanza kutekelezwa baada ya taratibu za kumpata mbia kukamilika. Mradi huu ni wa miaka mitano utatekelezwa. Mradi huu wa miaka mitano una thamani ya shilingi milioni dola za Kimarekani milioni 112, sawa na takriban shilingi za Kitanzania bilioni 286.16. Mradi huu utatekelezwa kwa njia ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Mradi wa udhibiti wa barabara kuu, Highway Road Patrol. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na ongezeko la ajali barabarani, utafiti umefanyika na kubainisha maeneo yenye changamoto kubwa ikiwemo barabara kuu, kwa mfano barabara ya Dar es Salaam Dodoma. Taarifa za upembuzi yakinifu za mradi imeshawasilishwa katika kituo na kupitishwa katika kituo cha PPP Wizara ya Fedha na Mipango kwa ajili ya uchambuzi pamoja na Steering Committee ya Wizara ya Fedha inayojumuisha makatibu wakuu wa wizara mbalimbali. Andiko hilo limepitishwa na mradi unatarajiwa kutekelezwa na Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Polisi kwa njia ya ubia kwa kushirikiana na sekta binafsi, ambapo utawezesha kufungwa vile vile kwa kamera katika maeneo mbalimbali ili kufuatilia mienendo ya madereva kwenye barabara kuu, kutoa taarifa za hali ya usalama wa barabara kwa watumiaji na kuwawezesha kuchukua tahadhari. Jeshi la Magereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Aprili mwaka 2024, jumla ya wafungwa na mahabusu 27,461 walikuwepo katika magereza yote nchini, Idadi hii ni sawa na asilimia 91.8 ya uwezo wa magereza kuhifadhi wafungwa na mahabusu ambao ni 29,902. Hii ni hatua kubwa iliyofikiwa na serikali ikilinganishwa na kipindi cha miaka mitano iliyopita, ambapo mwaka 2019-20 kulikuwa na jumla ya wafungwa na mahabusu 38,501. Kupungua kwa msongamano wa magerezani kumechangiwa na hatua zifuatazo. Kwanza, matumizi ya adhabu mbadala. Jumla ya wafungwa 621 walitolewa magerezani kupitia utaratibu wa kifungo cha nje EML na wafungwa 93 waliachiwa huru kupitia huduma ya parole. Pili, msamaha kwa wafungwa. Wizara inamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa msamaha kwa jumla ya wafungwa 3326 walioachiwa huru katika siku za maadhimisho ya sherehe za kitaifa. Tatu, ushirikiano na taasisi za haki jinai. Wizara inaendelea kufanya maboresho ya mfumo wa haki jinai ambapo watuhumiwa ambao upelelezi haujakamilika na makosa yao yanadhamilika hukaa nje ya magereza kwa dhamana. Nne, huduma ya uangalizi wa wafungwa wa vifungo vya nje. Wafungwa 2675 walihukumiwa kutumikia adhabu zao kwenye jamii. Hatua hii pia imewezesha serikali kuokoa jumla ya shilingi bilioni 3.6 ambazo zingetumika kuwahudumia kwa chakula wafungwa kama wangeendelea kukaa magerezani. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 24/25 shilingi bilioni 1 zimetengwa kwa ajili ya ununuzi wa vifaa vya kisasa vya upekuzi magerezani. Vifaa hivyo vitafungwa kwa kuanzia na magereza matano ambayo ni gereza la Karanga Kilimanjaro, gereza la Maweni lililopo Tanga, gereza la Lulungu lililopo Mtwara na gereza la Uyui lililopo Tabora na la Ruanda lililopo Mbeya. Huduma za urekebu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, maboresho ya programu za urekebu hususan mitaala ya mafunzo kwa jeshi la magereza ni maelekezo mahsusi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Tanzania. Kazi ya kuboresha mitaala ya mafunzo kwa vyuo vya magereza imefanyika kwa kushirikiana na NACTVET, taasisi ya elimu ya watu wazima na chuo cha ustawi wa jamii. Rasimu ya mitaala hiyo imewasilishwa NACTVET kwa ajili ya kupata idhini ya matumizi. Mitaala hiyo itaanza kutumika katika vyuo vya jeshi la magereza kwa mwaka 2024/25.